Sham, na tuko na rafiki yake wa karibu sana pia DOTO Magari pamoja na Issa Tambu hapa, tuzungumza nao angali wamefika, watuambie ya kwao na machungu yao kuhusiana na Dida Shaibu. Doto kwema, Doto
Salama kabisa, wazima.
mzima
Ah, jamani, yani pole kwa wote. Msiba umetugusa, ni mtu wetu, mchapakazi, mpambanaji. Sawa bwana, ni mtu ambaye lazima ukikutana naye huwa unajua umekutana na nani. Sawa bwana, kwenye changamoto za kimaisha. Kwa hiyo alompenda akamchukua, na kwa sisi Waislamu tunasema msiba kwetu ibada. Basi hutakiwi kuongea sana.
kabisa,
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
sema neno na
Tunashukuru sana lakini moyoni una huzuni kama mnavyojua msiba kwetu kwenye Uislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dida alikuwa dada yetu, lakini sisi kama Tambuu Motors tumefanya naye mambo makubwa, ikiwa kusalimiana, kupeana habari, kufurahishana. Tukaona sio kibaya kama tutafika msibani tutoa pole, lakini sio tu kutoa pole, kuonesha namna gani tumeguswa na msiba, lakini kuipa pole familia nzima na tasnia nzima ya habari pamoja na Wasafi Media kwa ujumla. Mimi moyo nimesikitika sana. Dida alikuwa mshikaji wangu sana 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 sana. Nadhani miongoni mwa aina mje kuniona kwenye sehemu kama hizi, lakini nimekuja kutokana na ile kusikitika kwa kupata msiba huu. Kwa hiyo tumehuzunika sana sana sana.
Magari, mlikuwa ni watu ambao mnataniana sana mitandaoni sana. Nakumbuka tushai kufanya interview pamoja kati yako na Dida, ilikuwa siku ya harusi ile ya Manara na Zailisa. Pengine msiba huu kwa kuona machungu mengi, pengine umekosa mtani sasa hivi, nani labda utakuwa unazungumza naye kwa kitu kama kile?
Ni yule mtu wangu sana, mwanangu. Mimi siwezi kuongea, ni mtu wangu sana, dada yangu, vitu vingi alikuwa ananifundisha. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu Mwenyezi Mungu.
Labda la kujazia ni kwamba baada ya mauti kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuwafanyie marehemu zetu, ikiwemo ni miongoni mwa kuwaombea dua. Sisi kazi yetu ni kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu amsamehe yale ambayo ameyafanya, amjalie kaburi lake ni katika miongoni mwa mashimo ya peponi, amsamehe madhambi aliyoyafanya, kisha ikawe ni mtu ambaye amekuwa amepata kheri zaidi zaidi.
Sasa labda kidogo jikaze kwa kusema hivi, labda ni kitu gani unakikumbuka kwa Dida Shaibu ambacho chema kabisa unasema
Vitu vingi dada yangu alikuwa ananifundisha. Nadhani mnakumbuka hata ile historia ya mwanangu, yeye ndo alonipigia njoo msaidie mtoto, na mpaka leo mwanangu niko naye nyumbani. Kwa hiyo nikikumbukaga ile naumia sana, na kweli yeye ndo alonifanya niwe na mwanangu. Basi sina la kuongea sana.
Pata taarifa labda za kuwa anaumwa labda.
Kwa hilo hatuwezi kuongopa. Si unajua sisi Waislamu maradhi si harusi. Kuna mwingine maradhi yake hataki ajulikane mpaka Mungu anapopenda. Hata mimi nikiugua, wadogo zangu utakuja kusikia tu labda nimekufa. Siwezi kusema nimeugua niko wapi. Kwa sisi Waislamu.
Tukizungumza miaka ya 2000 tasnia habari kupitia vipindi vya taarab na mashamshamu kama hivi ambavyo Dida alikuwa anafanya, ni burudani kubwa sana, wazazi wetu walikuwa wanapenda kutusikiliza. Kiasi kwamba ulikuwa kwa bahati nzuri ama mbaya, ukibadilisha ile channel inawezekana hata labda ukasemwa vibaya na chochote kitu. Sasa tambua kumbukumbu za kusikiliza vipindi vya Dida tangu kipindi hicho, na kitu gani unahisi sasa hivi kutaenda kuwa labda pengo kwenye tasnia ya habari kwa vipindi kama vile?
Dida amefanya makubwa sana kwenye tasnia hasa ya habari. Na mimi nimekuwa mdogo, lakini nilikuwa nikimsikia Dida kwenye hasa mambo ya taarabu na nini na nini na nini, usifahamu. Kwa hiyo kama tasnia imepata pigo kubwa, lakini mwisho wa siku ni mipango ya Mwenyezi Mungu, hatuna namna, hatuna uwezo wote wa kulipinga, ni kumwombea tu kheri, na hakika imepata pigo kubwa sana tasnia ya habari, haswa kipindi cha mashamsham na nini, ile mambo ya taarabu ya.
Sawa sawa. Magari, basi maliza kwa dua, kwa kusema chochote kuhusiana na
Mungu amzidishie sawa, ampunguzie adhabu za kaburi, afike salama, na sisi tuko nyuma yake. Hilo tu. Inna lillahi inna ilaihi rajiun.
Shukrani sana.
Ya.
Kwa sababu tumepoteza naweza kusema ni gwiji kwenye idara ambao walikuwa wanafanyia Kazi ni mtu ambaye ameinfluence vijana wengi kupenda kuingia kwenye tasnia hii ya habari kutokana na kazi nzuri aliyokuwa anaifanya, kutokana na kipaji kizuri ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia, aliweza kukitumikia na kuhakikisha ameiheshimisha pia tasnia yetu ya habari. Lakini upande mwingine, nikiwa na kofia kama kiongozi wa Young Africans, tumepoteza mwanachama wa klabu yetu. Dida hakuwa tu shabiki kama ambavyo alikuwa anaonekana. Dida alikuwa ni mwanachama wa klabu ya Young Africans ambaye analipa ada yake ya wanachama na anakuwa shabiki kweli kweli. Ni tofauti na watu maarufu wengine ambao wao engagement yao na club sasa hivi wanaitransform kuja kuwa kwenye biashara. Unakuta mtu ni mashuhuri anajulikana, lakini kujiengage na club, shughuli za club kama shabiki wa kawaida sasa hivi inageuka kuwa biashara. Lakini kwa Dida ilikuwa tofauti. Yeye alikuwa hajali wakati wowote, muda wowote, Yanga yake ikiwa inacheza, atavaa jezi yake na atakuwa kama shabiki wa kawaida. Wakati mwingine atabeba hata vuvuzela kutoka nyumbani kuja uwanjani kupiga kelele, kuishangilia klabu yake. Lakini haishii hapo. Kwa nafasi aliyokuwa nayo alikuwa na uwezo kuingia kwenye show na akaigeuza hiyo show kuwa show inayohusiana na klabu ya Young Africans kwa asilimia kubwa, kutokana na yale mazuri ambayo klabu yake imefanya. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa Young Africans tunaona tumepoteza mwanachama, lakini pia tumepata pigo kubwa kwenye tasnia ya habari kumpoteza mtu ambaye alikuwa anabeba ajenda za club na anazisemea kwa sauti na anatoka mbele kuinfluence wengine kuipenda klabu yetu Young Africans. Ni pigo kubwa kwa klabu yetu, lakini siku zote kifo kinabakia kuwa ibada, na yeye ambaye ametangulia ni jukumu letu sisi ambao tumebakia kuenzi yale mazuri ambayo ametuachia, lakini pia kumuombea kwa Mwenyezi Mungu ampe pumziko jema huko anakokwenda inshallah.
Nini kitabaki kama kumbukumbu kwa upande wako kutoka kwa Dida?
Kwa upande wangu ni kama mwalimu hivi kwenye tasnia. Ziko nyakati ambazo Yanga labda ilikuwa anataka kucheza, kwa napokea simu zake, akinipa ushauri wa hapa na hapa, akinialika kwenye kipindi chake. Of course nilikuwa naogopa ogopa sana kwenda kwenye kipindi kile cha taarab, lakini alikuwa akinialika sana, njoo bwana hapa kidogo tupige pige maneno. Lakini pia nikutana naye hivi, alikuwa tunazungumza sana kuhusu klabu yetu na anaweka ushauri wake kwenye upande wa taaluma ya habari, kwamba tukaongeza hiki tukaongeza hiki, kuongeza mvuto kwenye hamasa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo mimi binafsi naona nimepoteza mwalimu ambaye alikuwa anajaribu ku add flavor fulani hivi kwa ajili ya kuisaidia klabu yetu kwenye hamasa. Lakini kwa picha kubwa nimuelezea vizuri namna ambavyo klabu ya Young Africans imepata pigo kwa kumpoteza mwanachama wake ambaye alikuwa yuko mstari wa mbele kuibeba ajenda za klabu.
Sawa, umezungumza kwamba alikuwa ni mwanachama ambaye alikuwa anaipambania sana Yanga. Mtamuenzi kwa lipi hasa akiwa kama shabiki ambaye alikuwa anaifanyia mema Yanga Africans?
Tumefanya mazungumzo na viongozi wetu wa juu, rais wa klabu yetu Young Africans Engineer Hersi Said. Tumezungumza na kamati ya utendaji na wametuambia leo tuna mechi yetu ya fainali pale, timu yetu ya wanawake inacheza dhidi ya JKT Queens. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, tukipata ushindi wa leo basi tutadedicate ushindi huu pia kwa dada yetu Dida ambaye ametangulia mbele zake. Kwa hiyo tunakwenda kupambana pia kuhakikisha tunampa furaha ya mwisho dada yetu Dida kwa kushinda mchezo wa leo inshallah.
Sawa, tunashukuru, acha tuendelee na ratiba zinazoendelea.
Shukrani sana.
Asante sana.